Ni bora kuliko tiba, Mheshimiwa Naibu Spika. Na kwa kuwa serikali inawatibu vijana hawa baada ya kuathirika, lakini ni bora ingewakinga wasiathirike. Katika hatua hiyo, serikali itachukua hatua gani za haraka au madhubuti za kuwakinga vijana wake, kuwakinga wasitumie madawa ya kulevya na badala yake kuwapeleka kwenye sober house wakati wameshaathirika na kuwatibu? Swali la pili, kwa kuwa mashine za scanning machine katika maeneo mbalimbali ni muhimu sana, maeneo kama airport, bandarini na sehemu nyingine zozote. Lakini kuna maeneo mengine kama kule kwetu Pemba, mimi juzi nimesafiri kuja huku, scanning machine yake haifanyi kazi, na sehemu hizo ndo anazopitisha vitu vyao hawa watu hawa wabaya. Sasa je, serikali itachukua hatua gani kuwanunulia mashine nyingine pale airport ya Pemba ama kuwatengenezea ile mashine ili kuepuka na matatizo haya ya kusafirisha madawa haya ya kulevya?
Kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, ni kweli kinga ni bora zaidi. Na Mheshimiwa Naibu Spika, katika utaratibu wa kushughulikia masuala ya dawa za kulevya, hatua ambazo serikali imezichukua zipo katika mgawanyo wa sehemu tatu. Sehemu ya kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, ni sehemu ambayo tunaiita ni supply reduction, ni upunguzaji wa upatikanaji wa dawa za kulevya, ikiwa ndio sehemu ya kwanza kusaidia kumfanya kijana huyu au mtu yoyote asipate madawa ya kulevya. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ni dhahiri kabisa kwamba baada ya mamlaka ya dawa za kulevya kuanza kazi yake kuanzia mwaka 2017 Januari mpaka Disemba, mpaka ninapozungumza hivi sasa tayari wamefanya kazi kubwa ya kuzuia upatikanaji wa madawa ya kulevya, na ninapozungumza hivi sasa takriban kilo 196 za heroin zilikamatwa, lakini takriban tani 47 za bangi zilikamatwa, takriban tani 7 za mirungi zilikamatwa na mashamba ya bangi ekari 542 yaliteketezwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, ukiyafanya haya sasa yanasaidia kupunguza upatikanaji wa dawa za kulevya huko mtaani. Kwa kazi ya kwanza serikali inayofanya ni hiyo ya kusaidia hiyo kitu inaitwa supply reduction. Ya pili, Mheshimiwa Naibu Spika, tunachokifanya ni demand reduction, tunapunguza pia uhitaji. Na ya tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni harm reduction. Harm reduction sasa, huyu mtu ameshatumia madawa ya kulevya, hatuwezi kuacha hivyo hivyo. Ndio maana sasa tutakuja na tiba, lakini vile vile kumsaidia mtu huyu aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Na Mheshimiwa Naibu Spika, ninavyozungumza hivi sasa, mamlaka imefanya kazi yake vizuri sana, na ninavyozungumza hivi sasa hata katika ule uagizaji wa methadone hapa nchini tumetoka kwenye kiwango cha kawaida cha kilo 120 mpaka kilo 300. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba dawa za kulevya sasa hivi mtaani hazipatikani. Kwa hao waathirika wanapata tabu kubwa, ndio maana wanakwenda kutibiwa katika vituo vyetu ambavyo tumeviweka kwa ajili ya kuwatibu waraibu.